Mwenyekiti ameenda mahakamani akathibitisha kwamba tayari ameshapata visa za kwenda nchi hizo ambazo alikuwa anakwenda, akaonyesha tiketi za ndege za kwenda na kurudi, na masuala yake yote ya kiserikali ya kibiashara yalikuwa yameshakamilika, appointments. Huyu ni mwekezaji, achilia mbali uwenyekiti wake wa Chadema, ameajiri wa Tanzania kadhaa. Sasa anapokuwa anaenda kufanya shughuli zake za kibiashara, ni sehemu pia ya kuongeza pato la taifa. Biashara ikifana, maana yake kodi inaongezeka. Lakini sababu ambazo sasa wamekuwa wakizitoa, kwanza kabisa mahakama kwa maana ya Hakimu Simba kwa kushirikiana na mawakili wa serikali waliweka sharti kwamba wanataka sasa isikilizwe kama kesi, ruhusa ya kwenda ya kusafiri, wakati huyu mtu yuko chini ya dhamana. Mwenye mamlaka ya kutoa ruhusa ni mahakama wala sio serikali. Lakini akaweka hilo sharti, akaita mawakili wa serikali. Lakini walipoitwa tangu hiyo tarehe 29, mawakili wa serikali kila siku wanakwepa. Juzi ndio wakavunja rekodi. Wakili wa serikali Bwana Nchimbi kwanza akasema hayupo Dar es Salaam, yupo Kibaha, wakati mwenyekiti, wadhamini na mawakili wake wako Kisutu kwa wiki nzima, akasema yuko Kibaha. Wakafanya jitihada, kwa sababu tulipewa taarifa kwamba wakili yuko ofisini kwake. Wakaenda wakamkuta ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yupo Dar es Salaam, mahakamani anadanganya kwamba yuko Kibaha. Lakini vile vile mawakili hawa wa serikali, pamoja na kwamba wao ni mawakili wa jamhuri, wakakubaliana na mahakama kinyume kabisa na utaratibu kwamba mwenye haki ya kwenda kwenye hiyo kesi ni wakili Nchimbi au wale mawakili walioko kwenye ile kesi, tofauti na utaratibu wa kiserikali kabisa kwamba mawakili wa serikali wanaiwakilisha serikali. Kwa hiyo anapokuwa mmoja hayupo, wakili wa serikali mwingine anaenda kuhold hiyo brief. Kwa hiyo wakatafuta hicho kisingizio, wakawa hawaendi au wakienda wanachelewa. Jana wakaja na masharti mengine mapya baada ya juzi mwenyekiti wa chama akiongozana na mawakili wake walichukua hatua ya kwenda ofisini kwa jaji kiongozi kutoa malalamiko yao, kwa sababu wamekaa Kisutu zaidi ya wiki mbili tangu tarehe 29 mpaka tarehe 6 jana, na leo tarehe 7 kesi ilikuwa inaendelea. Juzi wakaenda kwa jaji kiongozi kueleza kutokuridhishwa kwao, na mahakama ikaahidi kwamba ingechukua hatua. Msaidizi wa jaji kiongozi akawa amelichukua, akaahidi lingemalizwa jana. Jana halikuisha. Jana mawakili wa serikali wakaenda mahakamani, wakaja na sababu nyingine mpya, eti wanataka kuthibitisha kama mwenyekiti hajawahi kusafiri nje ya nchi, kwa hiyo wanataka pasipoti yake. Mwenyekiti wakati huo alishaamua juzi usiku aende Dodoma kwa sababu kulikuwa na maswali kwa waziri mkuu jana, na yeye kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani ana wajibu wa kwanza kuuliza hilo swali. Akasafiri usiku akijua mambo jana yangeisha, arejee Dar es Salaam jioni asafiri. Mawakili wa serikali wakaja na kisingizio kingine, wanataka kuona pasipoti yake kwa sababu alikuwa tayari yuko Dodoma. Akatuma nakala za passport ambazo zilishakuwa certified na mawakili kwamba ni original, wana certify kwamba ni copy ya original kwa sababu mawakili walikuwepo. Zimetumwa jana, wakapokea, wakasema uamuzi utafanyika leo asubuhi saa 3. Mawakili wamekwenda mahakamani, wakaibuka na kitu kingine kipya. Moja, wanadai eti Ile photocopy haisomeki wakati inasomeka vizuri. Wanasema imekuwa certified, ambayo ndio utaratibu wa kisheria, na wanasema passport imeanza mwezi Septemba. Mawakili wakawauliza, mlitaka ianze lini? Wakati huyu mtu anaonyesha pasipoti yake mpya ambayo imetolewa na mamlaka ya uhamiaji mwezi Septemba. Watanzania wanajua pasipoti zote zimebadilishwa, pasipoti za zamani hazitumiki. Sasa bila aibu, mawakili wanapewa ile electronic passport, wanasema imeanza mwezi Septemba, tunataka inayoanzia huko nyuma. Wanaambiwa passport hizo za nyuma hazifanyi kazi kwa sababu zimeshaondolewa kwenye mfumo na uhamiaji. Na mtakumbuka tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu ilikuwa siku ya mwisho kutumia passport za zamani. Mwenyekiti passport yake mpya ni ya mwezi Septemba, electronic passport. Bado wamekataa na wanasema wanataka kuona passport za zamani.